Leo hii tulikuwa na kipindi na wachezaji wa cricket wanawake ambao wanajiandaa kwenda kushiriki michezo ya Afrika Ghana mwaka 2024. Wachezaji hawa tuliona ni vyema kama wachezaji wa taifa kuwapa angalau elimu kidogo juu ya kuwajengea uwezo kwenye uelewa wa masuala mazima ya mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni. Tulikuwa na wachezaji wapatao 16. Tulijaribu kuwapa maswali mbalimbali kabla ya kuwapa elimu, kujua uelewa wao juu ya masuala mazima ya mapambano ya dawa na mbinu haramu katika michezo. Wachezaji hawakuwa na uelewa mkubwa sana, lakini hilo lilitupa sisi mwanga wa kuweza kuona tunawapa elimu kwa kiasi gani. Kwa hiyo tuliwapitisha kwenye mada mbalimbali kuhusu nini hasa maana ya doping, kwa maana ya kuwa ni dawa ambazo zinakatazwa katika michezo, lakini pia nini maana ya antidoping, kwa maana ya kwamba ni mapambano ya kidunia ambayo yanapinga matumizi ya dawa na mbinu haramu katika michezo ili kuweza kuleta ushindani ulio sawa na haki. Mtu akishinda awe ameshinda kwa usawa na haki. Kifupi tuliwakumbusha jinsi ya kuwa wao kama wao, jinsi ya kushindana na jinsi ya kucheza michezo kama wao bila kuingia na tamaa yoyote ya kutumia kitu chochote kwa ajili ya kujipatia ushindi. Kwa maana kwamba matumizi ya dawa hizo yanaweza yakamletea mtu madhara mbalimbali, madhara ya kimichezo yenyewe, madhara ya kiafya, madhara ya kijamii, lakini pia madhara ya kiuchumi. Kwa sababu mtu anapokutwa ametumia madawa ya kuongeza nguvu michezoni, madhara yake kiafya ni vitu vingi. Kwa sababu kwanza atakuwa anatumia dozi ya dawa kubwa kuliko dozi ya kawaida. Mambo hayo yanaenda kufanya uharibifu kwenye mwili. Kwanza anatumia akiwa hana tatizo, lakini pili anaenda kujiongezea mzigo mkubwa. Anauongezea mzigo mkubwa mwili wa kufanya hilo jambo pasipo na maradhi.
Matumizi ya vitu ambavyo ni madawa, substance ambazo zina athiri afya yetu, pia ambazo zitatuweka katika hali hatarishi kama wachezaji, kuhusu madawa ya kulevya, kwamba ndio hivyo vitu na knowledge ambayo nilikuwa nao, lakini baada ya kukaa darasani na kujifunza nimegundua vitu vingi sana kwamba antidoping substance ni sio kwamba tu madawa ya kulevya, kuna vitu vingi ambavyo vinatuzunguka kila siku, yani ni vitu ambavyo tupo navyo karibu. Kwa hiyo tulipopata knowledge imekuwa rahisi kwetu kujifunza kwamba na kuepukana navyo hivyo vitu.
Semina hii ina faida kubwa kwa sababu hatuwezi kujua mbinu za watu huko tunaoenda kukutana nao. Wanaweza wakafanyia kitu chochote wachezaji wetu, lakini tumekaa kwenye semina hii na tumeelewa, na sasa wachezaji wameshaelewa tukienda kule jinsi gani kuishi na wenzetu. Urafiki upo kwenye michezo, lakini mtu anaweza kufanyia jambo lolote, anaweza akakutoa mchezoni au akakuharibia career yako katika maisha yako kutokana na hii semina tulipata leo.